Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Doreen Kimbi, mke wa hayati Augustino Lyatonga Mrema, mwanasiasa mashuhuri nchini aliyefariki dunia tarehe 21 Agosti mwaka huu wa 2022 na kuzikwa siku ya juzi Alhamisi tarehe 25 kijijini kwake Marangu Kiraracha, ameanza kukiona cha moto baada ya ugomvi mkubwa kuibuka ikiwa ni masaa takriban 24 kupita baada ya mazishi ya mume wake Augustino Lyatonga Mrema kumalizika. Doreen Kimbi Mrema ameanza kuonja joto kali la jiwe kutoka kwa familia ya kiongozi huyo, ambapo taarifa zinasema mjane huyo ameanza kutengwa na familia ya marehemu Augustino Lyatonga Mrema, wakilenga kumzuia asiondoke na mali yoyote kutoka kwa Mrema. Mjane Doreen Mrema na hayati Augustino Lyatonga Mrema aliyekuwa mwenyekiti wa Tanzania Labour Party TLP walifunga ndoa tarehe 26 Machi mwaka huu katika kanisa Katoliki parokia ya Uomboni, jimbo Katoliki la Moshi mkoani Kilimanjaro, huku wakibishana umri wa miaka 38, ambapo hayati Augustino Lyatonga Mrema alikuwa na umri wa miaka 77 huku mjane Doreen Kimbi akiwa na umri wa miaka 39 tu. Wakati wa ndoa hiyo ikifungwa, Doreen alisema umri wa mwenza wake ni namba tu na kusisitiza kuwa hakufuata mali kwa Augustino Mrema mwenye umri wa miaka 77 bali ni upendo wake wa dhati alionao kwake. Hayati Augustino Lyatonga Mrema alifunga ndoa hiyo na mwanamke huyo Doreen Kimbi baada ya kufiwa na mke wake wa kwanza Bi Rose Mrema ambaye alifariki dunia tarehe 17 Septemba mwaka 2021, na miezi kadhaa mbeleni hayati Mrema baada ya kukaa kikao na kukubaliana na familia yake alifunga ndoa hiyo. Akinukuliwa msemaji wa upande wa familia ya mjane wa Mrema Bi Doreen Kimbi Mrema amesema kuwa vitimbi dhidi ya Doreen vilianza mara baada ya ibada ya kuaga mwili wa marehemu ambayo ilifanyika katika kanisa Katoliki Salasala jijini Dar es Salaam, ambapo familia ya Mrema ilizuia gari ambalo mjane Bi Doreen Kimbi Mrema alitaka kutumia kusafirisha mizigo yake pamoja na ndugu zake kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Kilimanjaro, kwa kuwa yeye alisafiri na ndege pamoja na mwili wa marehemu. Amedai msemaji wa familia ya Bi Doreen Kimbi Mrema, mjane wa Augustino Lyatonga Mrema. Katika hali iliyoshangaza wengi, siku ya mazishi ya Augustino Lyatonga Mrema, wakati wa ibada ya mazishi kwenye sehemu ya mahubiri, padri aliyeongoza ibada hiyo ambaye alikuja kumwakilisha askofu mkuu wa jimbo hilo Deogratias Mashika alitoa wasaa akiwasihi wanafamilia hao kuwa itakuwa fedhea kubwa kama wakianza kugombana siku chache mara baada ya mwili wa Augustino Lyatonga Mrema kuzikwa. Paroko huyo aliyekuwa akiongoza ibada hiyo alinukuliwa akisema kuwa, naomba wanafamilia mshikamane, itakuwa ni fedhea kubwa, baba anaondoka mnaanza kugombana, hii itakuwa ni aibu kubwa. Nawaombea Mungu mkae kwa amani na upendo. Kama kuna tofauti zozote zile, tunaomba mkae na viongozi wa dini na viongozi wengine wapo, mkae, watawasaidia, alisema paroko huyo wakati akiwa anaongoza ibada ya mazishi ya marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Haikuishia hapo tu, kwani matamko juu ya familia hiyo hayakuishia kwa kiongozi huyo wa dini na ambaye aliongoza ibada hiyo ya mazishi, bali yaliwaibua hadi wanasiasa akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe ambaye kwa upande wake mara baada ya kutoa salamu za chama alionyesha wasiwasi wa hali inayoendelea katika familia hiyo na aliitaka familia hiyo Mungu aitangulie na kulinda amani kati yao. Freeman Mbowe alinukuliwa akisema kuwa, naomba sana familia, watoto wake na mke wake, Mungu akawape subira wakati wanaenda kuziba pengo la familia. Mungu ataenda kusimama na nyinyi kama mtailinda amani aliyoachia baba yenu, alisema Freeman Mbowe katika mazishi hiyo ambayo ilifanyika mkoani Kilimanjaro. Hayo yote yametokea mara baada ya kuonekana sintofahamu kati ya familia hizo mbili toka Mrema huyo alipofunga ndoa mara ya pili na Doreen Kimbi ambaye hakuonekana kuwa karibu na watoto wengine wa marehemu mke wa kwanza wa mwanasiasa huyo katika nyakati zote za msiba.
Hali hiyo ilionekana kama kuna jambo linaloendelea kati ya pande hizo mbili kiasi cha kuibua hisia za wadau mbalimbali waliopata wasaa wa kutoa neno. Ambapo kwa upande mwingine, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia alisisitiza kuwa familia hiyo na ndugu wengine kuacha husda na fitna na kutaka watu wapendane. James Mbatia alinukuliwa akisema maneno haya katika siku ya mazishi ya Augustino Lyatonga Mrema yaliyofanyika mkoani Kilimanjaro. James Mbatia alisema kuwa tusigombane na tusiwe na husda, fitna na tupendane wenyewe kwa wenyewe, na ni jambo jema kwa familia kuwa pamoja. Hayo ni maneno aliyosema James Mbatia, na mara baada ya kuzungumzwa hayo yote na mazishi kukamilika, kwa upande wa familia ya Mrema lilitoka tangazo la kufanyika kikao kikubwa cha familia kuwa kitafanyika kesho, hasa ikizingatiwa kuna ujumbe mzito ambao marehemu Augustino Lyatonga Mrema aliacha kwa kaka yake anayefahamika kwa jina la Profesa Alex Mrema.
Kipindi chote ambacho nimepata nafasi ya kuwa naye pamoja. Lakini kwa masuala ya kuumwa na nini, ningependa labda niache kidogo. Siko sawa sana, sababu nimetoka kuuguza mpaka nimemaliza, kwa hiyo mpaka amekufa amenifia mkononi. Sasa siko sawa sana, kwa hiyo ningependa labda kama kuongea niongee siku nyingine, lakini kwa sasa niseme tu nashukuru na nawashukuruni watu wote pia waliomwombea. Nashukuru pia serikali kwa sababu iliungana na sisi na bado wako na sisi, na tunaomba waendelee kuungana na sisi kwa kipindi hichi kigumu mpaka tutakavyoweza kumstiri. Yeah.
Pole sana, pengine ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa?
Ni vitu vingi ambavyo pia siwezi kuanza kuvisema kwa sasa. Yeah, vitu vingi. Yule ni mume wangu, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, alikuwa mshauri wangu, alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo yeye namkumbuka navyo, ambapo sasa siwezi, kama nilivyosema, siko sawa kusema kwa sasa, kuongea, lakini nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea na Watanzania.
Asante mama, tukuache. Pole sana. Pole sana mama.
Asante.
Kwa haya yanatosha.
Nawashukuru.
Nashukuru mama.
Sina moja hili la mwisho, mbali na kuwa mume, lakini alikuwa ni mtumishi wa serikali. Pengine kuna maneno yoyote ambayo alikuambia kama vile kwa nchi kabla ya kuondoka
Sijakuelewa, sikukusikia vizuri.
usia wowote ambao alikuachia, tofauti na kuwa mume, maana yake alikuwa ni mtumishi wa serikali kwa nchi ameitumikia. Kuna usia wote ambao alikuachia? Kwa sababu umetuambia alifia mikononi mwako na tunafahamu hilo, tungependa kufahamu hilo.
Aliongea vitu vingi, lakini kama nilivyosema, sasa hivi siko sawa sana. Nikifikia time nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea.
Pole sana.
Asante.
Je, unasumbuliwa na magonjwa sugu kama vile kisukari, presha, magonjwa ya figo, kansa, kiharusi, matatizo ya uzazi kwa wanawake, vidonda vya tumbo, magonjwa ya moyo, pumu, sickle cell, magonjwa ya ini, kupoteza kumbukumbu, magonjwa yanayoathiri kinga za mwili kama vile HIV, hepatitis na mengineyo? Sasa suluhisho la magonjwa haya limepatikana. Ni Perfect Stem Cell. Ni bidhaa kutoka katika kampuni ya Biotech kutokea nchini Malaysia. Dawa hii imetenda maajabu makubwa kwa watu waliokuwa wakiteswa na magonjwa sugu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0788440125. Wote mnakaribishwa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.